Qala wa man saddaqa man yaf'alu shay'an min hadhihi al-umur faqad kafara bil wahyi al-ilahi alladhi jaa li ibtali hadhihi al-jahiliyat wa wiqayati al-uquli minha. Na yoyote mwenye kumsadikisha anayefanya chochote katika mambo haya tuliyotaja, basi ameukufuru ule wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliokuja kubatilisha mambo ya kijahilia kama haya na kuhifadhi akili za watu kutokamana nayo. Wayulhaqu bidhalika ma yaf'aluhu ba'dhu an-nasi min qira'ati ma yusamma bil-kaffi au rabti sa'adati al-insani wa shaqaihi wa hadhihi bil-buruji wa nahwi dhalika. Sheikh asema na waingia ndani ya hii hukumu yale wanaoyafanya baadhi ya watu katika kusoma. Kwa mfano sema kusoma kiganja, yani achukua kiganja chako hiki yule kuhani yule, kisha akiangalia wewe utakuwa hivi na hivi na hivi. Wao wewe ukimwona mtu akualika harusi baada alfajiri, wewe tia question mark. Au shashiko shiko viganja hivi, kisha kamba harusi yako lazima iwe time fulani. Ama wewe watakia ni wewe uliona wapi harusi baada ya alfajiri? Baada ya alfajiri watakuletea vipi harusi? Kisha walika watu watokea toka kwa alfajiri, kila mtu swali mtaani kwao alfajiri. Alfajiri bwana, usifikirie na alikuwa hivyo kwa sababu ya kukimbia zile pilao watakupewa viazi vya rojo na papuri. Jamaa wameweka time ile kwa sababu wameambiwa harusi itafanya ukorofi kama time si ile. Ndio waje kusikia mnaalikwa bana baada alfajiri nikah. Kwa nini? Watu wako wengi tu baada almaghrib, baada alisha, baada aldhuhuri, baada alasri, baada alfajiri. Ameambiwa bana. Na hizi si mwaziona nyi harusi siku nyingi tu. Eti kapigwa hivi. Wewe fanya time fulani au sivyo kadha wa kadha wa kadha. Kadhib. Na yule mtu akaamini na akafuata. Sijui siku hizi, lakini zamani ilikuwa sana harusi za asubuhi asubuhi zile nyingi. Na wengine waambiwa haoi mpaka jua litoke. Jua mpaka litoke. Kwa mwawekwa pale, mwawekwa. Sasa wewe washangaa, mimi nishawahi kwenda harusi hizi kitambo. Majengo zetu hizi. Kulikuwa na wapumbavu wengi sana wenzetu. Kwetu huku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyinyi mnkaa pale, bwana harusi yuko pale, mfungisha ndoa yuko pale, wali yuko pale. Mbona ya harusi haifungwi? Mmekaa tu pale. Mara muona yule mfungaji, na waje wafungaji ndoa pia wanayo haya. Hainuka. Bado kidogo. Kisha yuarudi pale, mwakaa. Mwakaa pale we, wallahi alazim, mwatia story we, kisha simama tena. Bado kidogo. Bado kidogo nini, watu wanchoka kukaa hapa. Basi na munkaa hata kama ni harusi useme unakwenda kufuata kula utajuta. Sio mfuata kula, angoja. Kalmati tatu, sinia kubwa hivi. Kisha viazi vitatu vya rojo, sijui kalmati tatu, papuri mbili. Wallahi alazim. Kisha muondoka pale, mshapata tabu na ushirikina uliofanyika pale na kila kitu, muondoka na papuri zako hapo. Kuna mtu wajua papuri wewe? Hamjui nyinyi. Ungepata hizo harusi ungejua papuri nini. Hata chapati hakuna. Kama wewe mlaji chapati hamna. Zile papuri zile ndo wachochachocha nazo viazi, haya. Tafute pa kwenda juu. Watu washafanya ushirikina pale, nyinyi mmekaa mwalisho mwenda zenu. Wallahu almusta'an. Simwafanye hivyo. Watu wafanya, wacha tuzungumze hivi ili wajione wajinga. Saa nyingine jambo lizungumze mpaka mtu akitaka kulifanya, mtachekwa mimi, awache. Na ukitualika harusi yako alfajiri hatuji. Wewe una yako. Haiwezekani bwana. Kila mtu ataka harusi yake watu waje wengi, tena kwambia alfajiri. Labda atakufukuza watu.